Na mwenzake aitwa Thierry Malleret. Sawa. Ni kitabu kintoka mwaka 2020. Lakini ndugu yangu Mwanzia, insha Allah kesho tutakuwa tushajitayarisha kidijitali kukionesha mimi nacho kiasi cha tukiconvert ikiwe kwenye slides mtu aweze kuona kwenye screen. Ukurasa ambao yani ukurasa wa kwanza kimaandishi, lakini kwenye kitabu ni ukurasa wa 3. Zungumzia neno about COVID-19, alafu asema the Great Reset. Na nukuu, since it made its entry on the world stage, COVID-19 has dramatically torn up the existing script of how to govern countries. Naomba nisikizwe kwa makini kwa sababu kama tunavyoelezana kila siku twapaswa kusoma baina ya herufi, si baina ya mistari ya maneno. Narudia, since it made its entry on the world stage, COVID-19 has dramatically torn up, imerarua, the existing script of how to govern countries, live with others and take part in the global economy. Kwa hivyo anaamini huyu Klaus Schwab ambaye ni mpangaji uchumi ulimwenguni, shirika la kupanga masuala ya uchumi, yeye ndiye mwenyekiti na mkurugenzi mkuu, na ni hivyo tangu abuni hilo shirika, na yeye ndio alolibuni. Kwa kutoka uingie ugonjwa huu wa COVID-19 kwenye jukwaa la ulimwengu, sawa, world stage, COVID-19 ugonjwa huu has dramatically torn up the existing script. Kulikuwa na kama nyaraka za kusomwa ili ile sinema ya utawala iendelee, lakini COVID imeirarua ile nyaraka. Nyaraka ya nini? Script of how to govern countries, za vipi tutatawala nchi. Live with others, vipi tutaishi na wengine. And take part in the global economy, na vipi tutachukua nafasi zetu. Written by World Economic Forum founder Klaus Schwab and Monthly Barometer author Thierry Malleret, COVID-19, The Great Reset considers its far-reaching and dramatic implications on tomorrow's world. Kwa hivyo katika kuandika hao wawili, hichi kitabu chao chajaribu kuangalia kama sinema mambo yatakavyokuwa katika ulimwengu ujao. The book's main objective is to help understand what's coming in a multitude of domains. Domains wazijua, tuseme tutaita kwa lugha nyepesi nyanja tofauti za maisha.
Ndio.
Published in July 2020. Kwa hivyo kama mwaka mmoja, bado mwezi itimie mwaka mmoja kutoka kichapisho cha kitabu. In the midst of the crisis, katikati ya matukio ya janga lenyewe, and when further waves of infection may still arise, it is a hybrid between a contemporary essay and an academic snapshot of a crucial moment in history. It includes theory and practical examples, but is chiefly explanatory, containing many conjectures and ideas about what the post-pandemic world might and perhaps should look like. Kwa hivyo kitabu chenyewe cha kubalika kwamba katika miangalio yake ya nyanja tofauti za maisha ya mwanadamu atakavyokuwa katika ulimwengu ujao baada ya kuzuka janga lile. Sasa wao waangalia kitu ambacho chawezekana kuwa au pengine chapaswa kuwa.
Chaonekana vipi? Sawa. Julai 2020 ilikuwa ishaanza pandemic. Sasa sijui yeye na mtu kuwa ile March ilipoanza mpaka Julai akawashatimiza kitabu hichi cha kurasa 213 au alikuwa ajua kabla. Kwa nini sasa mimi nimegusa hapa? Ndio nikueleze. Mada ni ukweli kuhusu
COVID-19.
Na wanaotuangalia ndio watatueleza namna sisi tunavyoangalia mada zetu, kama twafanana na wengine au pengine sisi tuko daraja ya chini, hatujafikia daraja inayopaswa watu kufikia. Lakini kuangalia jambo lolote ni kulitathmini khalfia yake, background yake, kisha kulitathmini kwa maana ya kwamba latoka wapi, ile khalfia, ile background, uwe uangalia, alafu hii yatoka wapi, kwa sababu kuangalia background peke yake kipofupofu waweza usijue chimbuko latoka wapi. Na tumejaribu kuzungumza na bado ni deni mimi nalo la kupiga picha ile ukurasa wa Standard English Swahili Dictionary la 1930s, kisha tulete wakati ule ilikuwa havijaanza hivi virusi.
Ndio.
Kwa hivyo dictionary au kamusi limetafsiri neno virus kwa maana ipi, ili alafu tuangalie na makamusi ya leo, kwa nini hakuna maana hiyo ya mwaka 1935 39? Mbona sasa mwaviita virusi, hamukusema kwamba sumu ya kuambukiza? Sawa. Huyu Klaus Schwab yeye mwenyewe khalfia ya mazazi yake, namna alivyozaliwa, anzaliwa wapi, uhusiano wa babake na gas chambers za Hitler ni katika mambo ambayo wapaswa kuyajua uweze kuyaelewa yameingia ingia vipi huyu bwana akafika daraja ile ya juu. Je, wahusika waliokuwa wakifadhili mambo yale ni nani? Ili kuelewa masuala ya coronavirus ni kutukua hili jina la hichi kitabu ulitafakari kwa makini, COVID-19 The Great Reset. Naweza yani jaribu kulirudia hata wewe mtazamaji mara 10 kichwani mwako, COVID-19 The Great Reset. Sasa kwa lugha ya Kiingereza, kwa janga la corona, alafu namna ya kupanga upya au kupanga kukuu kupya.
Ambapo kuna mnasaba mkubwa na mambo ambayo tulikuwa tunazungumzia juzi ya masala ya New World Order.
Naja sababu ukitaka kuiangalia New World Order, kuna masuala ya globalization, kuna one world, kuna end of history, kuna promotion of ultra liberal values, na yafuatana, si mambo ni sadfa, ndio mpango wenyewe. Sasa Great Reset, kwa sababu hawa wanjaribu kutoka miaka ya 90, lakini ghafla wankuja pambana na kama Great Awakening, kama wanaamka ghafla na mawazo waliokuwa wao na mpango yao. Sasa inabidi ili neno Great Reset ili ku set greatly ile mikakati na mipango yao ambayo yanaharibika, lazima wabuni kitu kama hichi COVID-19 kuzuia ulimwengu ili wao wapya namna watakata masuala ya mipaka ya nchi, wala haya watu kutojumuika au fulani nyinyi mwawatenga LGBTQ, fahamu masuala ya mapinduzi ya kiviwanda, revolution. Tumekuja fourth industrial revolution, lakini katika fourth industrial revolution tumekwenda first generation 1G, 2G, 3G, sasa tuko 4G, lazima tufike 5G ili kuweza kuleta huo mfumo wa fourth industrial revolution.
Wa kuweza kutumia masanamu, kutumia mashini, kutumia makompyuta, kutumia CCTV, surveillance ya security, kutumia masatellite, kutumia drones, unmanned aeroplanes, unmanned magari. Umefahamu eh? Tuweze kukaa tunakwambia kama watakapaki gari wewe wajua namna ya kulipa pesa kwa mita. Mshaanzishwa Likoni, mshaanza, ingawa namba ni ndogo pako fiko mlizoleskari, namba ya paybill ni ngapi? Ilikuwa lipigwe kubwa kwa mbali, ukujua waliona walipa kabisa. Ukifika wewe waonesha simu tu nshalipa. Lakini kwa sababu wageni na mambo haya na watu hawajaelimishwa kuhusu mambo haya, kwa hivyo ni wale wakubwa wachache wakutana juu, wakikata shauri wao wawaforce nyinyi, wawashurutisha mfuate mfumo huu.
Nafikiri hatuko tayari, maanake juzi hata nikivuka, nafikiri kuna mwingine alisikia akitaja kwamba moja kwa moja eti ile message ambayo amelipa upande huu mwingine wa kutoka kisiwani anapoenda kule, wakati mwingine kama itakuwa ameishiwa, labda aweza tu kuoneshana tu ya kwamba nimelipa, yule angalia hata ni wakati gani ulilipa, na maanisha bado hatuko tayari katika mifumo kama hii.
Ndio nakwambia, kwa sababu mfumo wenyewe kwanza ni muhimu ieleweke kwa huu si mkakati mpya, unchelewa tu kuja Afrika. Ulaya ulikuwa tayari,
Kitambo sana.
lakini muhimu pia ifahamike kuwa ni msemo wa fikra mpya. Great Reset ni msemo wa fikra mpya. Ndio ninakutajia kwa kutoka miaka 90 walikuwa na mipango ya globalization. Ndio ile nikikwambia 92 mkamtoa Moi pale, ilikuwa watu washakubaliana Rio plus 20, lakini mkatiliwa neno environmental.
Hivi Star, manake tuwazungumza ukweli kuhusu COVID-19 na nafikiri kwamba katika vipindi vyetu ambavyo vimepita kutoka juma lililopita kujana tukamtaja sana huyu bwana ambaye anaitwa Dr. Charles Lieber. Hivi Dr. Charles Lieber akiuza hivi virusi kwa taifa la Uchina alikuwa anajua kitu anachokifanya?
Ndio nakwambia huwezi kwenda hivyo kwa sababu hutopata miundombinu ya fikra, ideology na falsafa na philosophy ya hawa waloleta ile globalism na liberal global system, na huwezi waona kwa sababu wamekuja, alafu ilipokuwa imfika kama sasa hivi kengele Italia, kumkuja fikra tofauti ambayo imwaharibia kila kitu, ndio imbidi walete Great Reset.
Kwa hivyo kina Schwab hawakujua ni kwamba hii pandemic ya COVID-19 ni kwamba wao sawa walikuwa na mipango yao ya Great Reset, lakini COVID-19 was it part of their agenda?
Hujafahamu, hujafahamu. Ndio sasa hujashika, kwa sababu kuna part utairuka, ndio hii ninayotaka kueleza, na ukiruka hiyo part utarudi kwenye swala hilo, kwa sababu Great Reset na COVID-19 nishakwambia wenyewe wana msemo kwa ukitaka kufita jambo lifite waziwazi,
Ambapo hapo walifichiki, ilikuwa waziwazi.
ndio linapofitika. Basi nitakupa mfano rahisi wa kimtaani tu. Kama ninatia bangi kwenye mkebe au kwenye pakiti fulani nikaikunda hivi alafu nikairusha barabarani, waweza kufikiria kama mna bangi mule, lakini nikaichukua ukaniona kama nafitafita naifinika finika.
Kuna jambo.
Kwa hivyo kama atakafita jambo baya liweke wazi. Akilipiga atapiga teke ile pakiti, alafu tambe we usifanye hivyo nani. Akiwata we akishapita yule utaiokota utarudisha hapa, kwa sababu wapenda liwe matoni. Sawa. Sasa waangalie wao walivyoficha, ndio unaona ninafika na wewe wapi, unrudi na swala gani hivi COVID-19, kwa sababu hujui nini sababisha Great Reset. Huyu aniliweka wazi COVID-19 the Great Reset, hukulifahamu.
Ndio pale nafikiri ukimnukuu Schwab akisema kwamba ni kwamba COVID-19 kama imewapatia a very narrow window Katika mikakati yao kupanga.
Sasa ndio nataka kukueleza kwa huku nyuma walikuwa na msemo wa New World Order kwa muda mrefu,
Naam.
sawa. Lakini kuna watu wawili wakawa wawatishia. Mmoja ni nuclear power ambayo ni Russia, na mmoja ni economic power ambayo ni China. Kwa hivyo huyu alisababisha, kwa sababu ya uwezo wao hawa wawili walisababisha kuwe na kama retaliation against globalization na New World Order pande za Latin America, Afrika, huku baadhi ya nchi, umenifahamu eh?
Naam.
Kisha wamekuja na vitu ambavyo havikuweza kuwa vifikishe ile fikra wanapotaka, kwa sababu globalization ni modernization. Lakini iwapo globalization, utandawazi, ni kuleta maendeleo ya aina fulani kwenye maisha, basi ni kote iwe vile, iwe uniform ulimwengu mzima, Ulaya, bara Arabu, bara Asia, nifahamu eh? Kwa hivyo ideological shift ndani ikawa lazima ilenge kile fikra ya kuleta liberal globalization. Ndio haya mambo sasa yaleta mambo ya inclusivity, equity. Lakini malengo, kuna watu ambao lao tutataka watia kwenye hili jahazi, tutasema marginalized, utalipinga.
Uwezi.
Lakini marginalized si nyinyi ambao wadogo tu, Ogiek au Wasanye au Waboni. Marginalized kuna wengine ambao dasturi, mila za kataa, lakini wao pia marginalized kwa sababu nyinyi muwatenga ndani ya jamii zenu, nyinyi mlio wachache. Ndio hii sasa LGBTQ, ndio liberal globalization, na muwa include mpaka kama ni cheo aweze kupata huyu cheo, awe ni CEO, sio kwa sababu yuko hivi ndio hawezi. Sasa haya ndio malengo ya hawa watu wanaoongoza globalization, na ndio kina Klaus Schwab. Huyu ndio mtu ambaye hiyo the Fourth Industrial Revolution, yeye ana kitabu, alafu COVID-19 The Great Reset, sawa. Lakini hii baada ya kuwa ni fikra kwenye historia ya mfumo wa utandawazi, yani globalization, huu msemo wa reset ni mwangalio wa kimaslahi, ni interesting look at things the way they are. Yaliyomo ni kama yale yaliyokuwa kwenye yale nilokuambia New World Order, alafu kuna globalization, kuna one world government, kuna end of history, ya maneno watumia wao. Lakini ideological shift ya liberal globalization ambayo pia ni process, ni mwenendo wa kimaisha pia wataka kugeuza, wasema wenyewe it is the idea to liberate the individual from all forms of collective identity. Sasa collective identity ni yale mambo sote tukubaliana, moyoni hupendi, lakini jamii ukisema hivi itakuwa kwenda kinyume, ni tabu, ni mwiko kusema kwamba no, hata kama huyu apenda mapenzi ya kijinsia moja, lakini mwenzetu ni, ukisema hivyo jamii yote itakutenga. Sasa liberal globalization yavunda ile collective identity yenu ile. Kwa hivyo ataka watu wawe free, wajieleze. Sasa kitu kiliwaharibia hawa mabwana hapa, kila mtu ana uhuru sasa wa kifikra kufikiria nini ilitokea, ni Mungu, ni mpango. Nafikiri wakumbuka kwamba Trump alikuwa yuenda kinyume sana, au fikra zake tofauti sana na fikra za hawa, wanielewa?
Sana.
Na hawa ni watu walikuwa washaona mbali, washajua huyu ataleta balaa, alafu wameona wanaungana na zile power mbili, yuko karibu sana na power mbili ya nuclear ambao ni Russia, mpaka akaambiwa wamemsaidia, alafu yuko na China close.
Na China. Wakati ambapo uhusiano wa Trump na China ulikuwa si mzuri, lakini kwa kiwango kikubwa ukionekana mzuri na Russia.
Kiuchumi walikuwa kila kitu Amerika ni China, magari manini, lakini alafu Huawei wakaja Huawei, sijui Huawei, sijui Huawei, ile mtandao Huawei, wale wakawa wataharibu, panaanzia pale kwa wakatalia 5G.
Huawei. Huawei, yeah.
Takuwa wanafanya surveillance against the American government and people.
Na akafunga ofisi zao Amerika.
Very good. Sasa pale ndipo ilipoanza hawa wakashtuka kwa huyu atatuharibia, wakawa wenyewe wavutana mpaka kulipokuja yale maandamano ya baada ya election kuingia mpaka White House. Sasa ndio pale wakajua si tuliwaambia, lakini walikuwa washaji prepare kwa sababu plan B kama huyu ataletwa kitu kigumu, awe hataki mfumo wetu ushike mizizi, basi through kule kule China ndio yule Anthony Fauci. Sasa yule ajua how Wuhan was financed by who. Sasa Charles Lieber in charge wa chemistry na biological department wa Harvard, yule kuimanufacture virus na kuiuza kule. Here comes the big question. FBI, CIA, National Intelligence Unit, wote hawakujua. America jaingia akilini kweli,
Naingia akilini kabisa.
sababu globalization kwao ishaanza. Sasa palikuwa na pote au palikuwa na kitengo cha watu ambao walikuwa wanapinga ile fikra na imejigawanya. Kuna Reds na Blues kule, kuna Democrats na Conservatives, Republicans. Sasa Republicans wengi walikuwa wapinga hizi fikra ambazo twazizungumza za Great Reset, nini hizi fikra za Democrats. Kwa hivyo imbidi wamfanyie mbinu yoyote huyu Trump aondolewe, atatuharibia. Lakini tulikuwa twavutana sana, nawaambia kitambo nyinyi, huyu jamaa ataleta balaa, hamkunisikia. Lakini sasa hayo tutazungumza baadaye. Wewe ona Istanbul tufanye oe set ile wapi Fauci, waambie wale jamaa. Sasa kulikuwa na games za majeshi Wuhan.
Ambapo ndio kuna kambi kubwa ya kijeshi ya Mwamerika ndani ya China.
Sasa ule mchezo ule uliokuja wa wanajeshi, makosa walifanya hawa, baadhi ya mitandao kuambia kabla hawajakwisha yote, kuliletwa jet maalum kutoa wanajeshi watano tu ambao walikuwa hali yao mbaya sana. Na Wachina walikuwa wafikiria wakati ule kwa hali yao mbaya, hawa wanaonekana ndio waliohusika kwenye kuiliki. Hapa ndio palikuwa na siri kubwa ya urembo washindania sasa. Lakini kwa sababu wahusika hawa tunaowazungumza, ma Rothschild, ma Rockefeller, hawa ndio wahusika, kwa sababu na pharmaceutical companies kubwa ulimwenguni wao ndio wazifund. Kwa hivyo media houses kubwa mainstream ni zao, CNN, BBC ni zote ni zao. Kwa hivyo wakazima yale mambo. Na katika watangazaji ukiingia kwenye mitandao waliojidai watoa kweli hiyo, hakuna alokuwa bakia kazini, walisimamishwa kazi. Lakini uzuri wa Ulaya kuna alternative media. Sasa hichi ndio kitu watu wengi hawajui, hata waandishi wa habari wa huku hawajui alternative media websites, ambapo mwanzio ukikatazwa na Alshifa kutangaza kitu, hata kama uko na ushahidi, yule mkubwa akawa atataka kulinda maslahi yake, akikukataza, kuna website letu kando ambapo ni letu wenyewe twalichangishia pesa kuli upkeep, zitoe kule habari. Sasa ukijua alternative media, si mainstream media, utaona habari nyingi ambazo ukiona ukisoma utaziona na link ambao ukipress ile link inakupeleka kwenye official evidence. Unaelewa? Kwa hivyo the Great Reset inapokuja inataka kuleta fikra ya kwamba liberalization, kule kuata vitu kuwa huru, ni kitu mpaka uwe wajua mwenendo wa kihistoria imfikaje mpaka wakafika hapa hawa watu wa New World Order, One World, nini, globalization, walifikaje mpaka wakaja kwenye liberal globalization. Sasa pengine kwa faida ya watizamaji na kila mmoja, imeanza na liberation.
against the Catholic Church. Catholic Church, kanisa ndio ilikuwa mfumo wa old world order Ulaya. Sawa? Kwa hivyo kwanza wale walikuwa na fikra mbadala ya kuondoa mamlaka ya kikanisa walipambana na Ukatholiki kwanza, kisha wakapambana. Hatua ya pili ni ile belongingness, ile kwa wewe wa belong to this society, wa belong to Uswahili, wa belong to Ukamba au Kikuyu au Ujaluo,
Sense of belonging. All right.
ya watu wa Middle Ages, nyakati zile zilizopita. Kisha walipomaliza Ukatholiki na hiyo belongingness, wakaingilia masuala ya utaifa sasa, nation statehood. Wakaanza kupambana nayo. Kwa hivyo ikawa wapambane na all kinds of artificial collective identities za karne ya 20, 19 ngapi, 19 ngapi zile kulikuja na cultural identities zile, ona we sisi watu wa rock and roll na nini, wataziua vipi zile, ingawa wao ndio wanaozitumia, lakini kama wataka kusongea mbele, wao hawajali watatumia mbinu gani kukutoa kule.
Wanafanya.
Kama utaki utakuwa katika wale watu ambao watabua kalamu kwa waondoeni hao. Ndio kukaja ile neo culture ya masuala ya kina Jimi Hendrix, kina Santana, Beatles nini, kawa drug addiction. Ile ilikuwa ni kama weapon, ilikuwa ni silaha ile ya, lakini ilikuwa kama ilivyo kawaida ya mapinduzi yoyote ya kifikra, ukitaka au ya kisaikolojia ukipenda, ukitaka kufanya jambo lile uwe wafikiria na matukio yake, maanake laweza kuwa walenga kina Mwanzia, lakini na wanayo pia wakaingia kwenye mambo yale. Kwa hivyo alipoondoa nation state ile na all kinds of artificial collective identities ya karne ya 20, alafu wakaanza kufikiria kuhusu Nazism, mambo ya Hitler, wampanga wao, lakini alafu walipomwona kama atakapita mipaka au wakati ushafika, basi zuia hapo, wakamuondoa na yeye na communism, wakawa watapambana nayo, wakaiondoa baada ya Nazism. Kisha hatua iliyofuata ni kumuondoa, kumweka huru mwanadamu kuliko kwenye ile collective gender identity. Hiyo mambo ya ala, sisi wanaume bwana, sisi wanawake no. Sasa tunataka ingia kwamba ndio mwanamume lakini waweza kuwa una hisia za kike, ndio mwanamke lakini una hisia za kiume. Kwa hivyo vipi tutaingia sasa tuwape hawa uhuru wa kwamba no, hata kama huyu mwamuona mwanamke, lakini kama yeye hajisikii na mwanamume, ajisikia na mwanamke mwenzio, huwezi kumwingilia. Vile vile na huyu mwanamume ukimwona na ndevu, lakini mwenyewe hajisikii na mwanamke. Hii ndio wanakuja kwenye liberation of man from collective gender identity, na hiyo ndio alama hiyo liberation ya gender identity ndio alama kuu ya kwamba alikuwa tumfika mahali ya njia panda, na ndipo tulipokuwa tumfika. Sawa. Na kwenye hii transition tuingie kwenye liberalism mpya, aina mpya ya fikra za nini uhuru. Sawa. Kwa hivyo siasa za gender, hii jinsia, ndio ikawa sasa itatukua nafasi kubwa na kuwa iwe ni umuhimu wanavyoiangalia wao globalist, kwa ni muhimu sana huyo, na si kitu cha pili, ni kitu cha kimsingi na inakaa kwenye mantiki ya uendelezaji wa liberalism, uhuru wa fikra ni msingi, si kitu chaja kama cha upili hivi, si secondary,
Inakuwa ni haki msingi, basic right.
lakini ina pingamizi zake. Pingamizi zake ni kama nilivyokuambia, mbali na China na Russia kuwa ilikuwa inteza ni pingamizi, kwa sababu wao magharibi na Marekani walishindwa kuwashika wale kifikra, wanjaribu njia nyingi, Lakini wakashindwa. Na kushindwa kwao kuwashika wale, kwa sababu mmoja ni nuclear power Russia, mmoja ni economic power China. Nchi nyingi zilizokuwa hazijaendelea kiasi kama cha kimagharibi walikuwa wakiangalia wale pia kama waokozi wao. Alafu upande mmoja kuna na Waislamu, ingawa wenyewe wateta ndani kwa ndani, lakini hawawezi kuamini, na wao wazungu wajua kwa hawa hawawezi kutuamini sisi, hawa na Mungu wao kando, sisi tutajaribu kupika kitu chengine iwe ndio kama Mungu wati, Mungu wa hapa ardhini, lakini hawa kwa imani zao na fikra za dini yao hawawezi kuja upande huu. Sawa, eh? Kwa hivyo ikawa ni kama vitu ambavyo ni pingamizi, obstacles. Kulikuwa na makosa pia ya kiuchumi na ya kimkakati kwenye masuala ya siasa za kimaeneo, geopolitics, bara Asia, bara Europa, Latin America, Afrika, huku kila mahali kuna masuala ambao wamfanya blanda, wantia makosa ya kiuchumi. Kwa hivyo yaleta kama uchungu katika wale watu na yaleta chuki dhidi ya magharibi. Kwa mfano, tutukue mfano Yahudi au Zayuni alikuwa na kitu asema akikiita mwenyewe Greater Middle East, alikuwa ataka panuka Middle East, lakini kukawa na resistance, kukawa na mifumo ya kukataa. Kwa nini? Huko huko kwanza, huko nyinyi maoneo wa Palestina, hebu utaona sasa. Wakajipanga kitaifa, wakawa au kiharakati, wakawa wapambana nao. Kwa hivyo ikafeli ile Greater Middle East ambao mpaka sasa hivi wajaribu kupanua, lakini sasa kunkuja na Irani na masuala ya Hizbullah na nini na Hamas huku, kwa hivyo yawa ngumu. Kisha kukaja promotion ya zile nilizokuambia color revolution, sawa eh? Masuala ya Tunisia, yule mtu akajichoma kwa sababu alikuwa sijui aoneshwa makurusa zote na kuonewa na maskari. Ikaja masuala ya mapinduzi Tunisia, Algeria, Misri, zile waziita color revolution. Zile pia hazikuweza kufaulu, manake baada ya Greater Middle East ile idea ikija mambo ya color revolution hawakufaulu pia hawa wa globalist, sawa eh? Kwa hivyo kwa sababu hawakufaulu kama walivyotaraji wao globalist, kukaja kitu chaonesha wazi kama silsila, yani ni chain ya failures, failure baada ya failure. Lakini failure ya mwisho, kushindwa nguvu kwa mwisho kwa globalist ni kuingia Trump mamlakani. Sasa si wengi wanaoweza kuifahamu mpaka wawe ni watu watafiti na wasoma. Yule ingawa alikuwa mzungu, ingawa mlikuwa mkimwona yuwaharibu, lakini alikuwa aharibu zaidi kwa hawa globalist ambao ndio msingi wa ubepari uliofeli kwa hayo yote, Greater Middle East, sijui Color Revolution, Arab Spring, ile zote ni failure za hawa mabepari wa kule. Kwa hivyo capitalism ya globalist ilifail, liberalism ikawa hawawezi kuishughulikia kwa sababu ukishughulikia huku huku kwa zuka matata kule.
Globalist.
Lakini kitone cha mwisho, full stop, ni kuingia mamlakani Trump,
Trump. Manake kuna ule mtazamo ikiwa uko na ajenda yako hasona wazungumzia wa Mazayuni ya kwamba ikiwa uko na ajenda na wataka iungwe mkono, Mwamerika akiunga mkono akikubali basi ishakubaliwa.
kwa sababu wao Zayuni kutoka mwanzo wamesema kuwa huyu ndo atakuwa role model kutoka mwanzo wakipanga.
Kuna huo mtazamo.
Na Zayuni ni Mwamerika, Mwingereza na kidogo Canada, unafahamu
Sasa Trump akaharibu kila kitu.
eh? Kwa sababu alikuwa kama mwana maasi hivi, hakubali tu hivi hivi, na yeye mwenyewe alikuwa na pesa, alikuwa si rahisi mkuja utamtezea.
Alikuwa akikataa mambo kifidhuli kifidhuli vile.
Naona bana, mara maski hataki, mara ni sasa. Na hivi ndio vitu walikuwa wale wampanga, kwa sababu wajua ukipress button hii ulimwengu utakubali hivi, ukifanya hivi hasa yuko kwenye nono na haina haja ya mambo hayo. Sasa ile walikata shauri lazima wamtoe kwa nguvu, kwa khiari, ndio akafanywa aliyofanyiwa.
Tumeelewana mpaka hapo?
Sana.
Sasa ikawa hawa Great Reset yao ni plan B, ambapo ni lazima, ndio nikakuuliza hichi kitabu ankiandika kwa miezi mitatu minne.
Haiwezekani.
Kwa hivyo plan B ikawa lazima kwanza tumuondoe huyu Trump hapa mahali ambapo alifaulu. Kisha huyu Putin, Vladimir Putin, lazima tumdestroy. Kama ni kipropaganda, ni kwa sababu yule kwanza lilikuwa intelligence KGB, lajua mambo yake yote.
Ndio maana nafikiria kwamba ama globalist ndio wakawa wanatumia ile kasumba kwamba Mrusi ndio ameiba kura, Trump akaingia mamlakani.
Very good. Sasa ndio nakwambia ni propaganda, kwa sababu walipokuwa washapanga NATO nani hawa na Marekani, kwa mfano Syria haondolewe, wakakodisha masinari ISIS wakaenda wakaingia. Russia alizuka akapiga, kaungana na Iran wakapiga.
Sana ndio.
Sasa hawa utataka kuonesha, kwa sababu wafikiria fikra za kimagharibi kwamba wanaona tulikuwa tuwarekebisha wakaleta, lakini wale wajua Zbigniew Brzezinski alipokuwa akiandika vitabu vyake kuhusu mikakati na mipango ya kuichukua sehemu ile kutoka huku Syria mpaka Iran mpaka kuishinda Russia na China, ambao ndio lengo la Marekani na NATO. Hawa walikuwa wajua kwamba mwapanga nini, akisha huyo mtamfanya huyo, alafu huyu oe, tuungane, huyo jamaa yuwaja kwetu. Ni yale mambo ukimwona mwenzio anyolewa na chako kitie maji. Sasa huyu Putin mwerevu, kwa sababu ni mtu alikuwa kwenye intelligence ya KGB, ajua eneo lile ni lao. Sasa akishikana na Mchina na Mwirani inakuwa ni ngumu. Sasa na hawa hawakusaidii mwanzia kwa sababu ya kukusaidia tu, wakusaidia Syria na Iraki na nini, kwa sababu najua wewe waja huku. Narudi mwanzo sasa, mwanzia kwamba wakati mwingine ukizungumza mambo kama hayo, mwangaliaji ambaye ni mtu wa fikra za kawaida anayo haki ya kufikiria kama waota, kwa sababu uyajuayo ye hajayasoma. Na haya ni mambo ukiyaelewa, si ya leo nikakwambia kwamba watu weusi washadungwa masindano ya kutiwa syphilis ili wasizaane. Anaelewa? Red Indian walipokuwa waleta kichwa kigumu, wale walipewa mablangeti kama ile winter baridi, kumbe yantiwa virusi vya kuwaua wao, kuwatia magonjwa na kuwapunguza idadi, si mwajitia vitu vigumu. Na hata ukikaa ukiangalia picha film zile za Red Indian wakipigana na makauboi, utaona zilikuwa propaganda zenyewe zifanywe vipi. Iwapo utawasoma nyaraka zao wenyewe wazungu, wasema sinema zile walizitengeza kwa sababu gani, kufanya propaganda ya nini?
Manake ilikuwa ni cowboys, wao wako na bunduki au wako na nyuta na nyuta zile.
Kishoka zile watu waja washapakapaka vitu kama ile mwamini uganga, piga marisasi mpaka mutatia akili. Sawa. Sasa ili kwenda kwenye hii mada sasa kuipanua, nafikiri ndugu Tido sasa atatusaidia sisi kwa kutupa ushahidi mmoja ambao ni rahisi, lakini watu wengi hawajaufikiria.
Ndio.
Na tuko kwenye mada hiyo, usione tuntoka, lakini pengine ikiwa Tido ajitayarisha kutupa ushahidi, mimi nataka pengine kama tuna watu wana ujumbe wa ntuma tusikize, alafu turudi.
Bila shaka wako wengi kina Abdulaziz katika YouTube, manake we are streaming live. Nafikiri mtazamaji katika YouTube kuna Abdulaziz anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kama kawaida yeye apenda sana YouTube huyu bwana, watching from Singapore. Asante sana Abdulaziz.
Shukran, shukran sana.
Kuna Adei bado asema salamu alaikum bro Star na Mwanzia na nyote hapo studio, anasema hope nyote hamna neno insha Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bila shaka tuko vizuri. Asante sana Adei Baalo. Kisha katika Facebook kuna Yahya El Mukhtar ambaye anasema ahlan wa sahlan ami na Mwanzia, najumuika na nyinyi jioni kwa furaha kama kawaida.
Naam, salam.
Asante sana Yahya. Na Bamkwe Bukina asema salamu alaikum mzee wangu Stambuli na brother Mwanzia, natumai mwazima, nami nashukuru na wapata nikiwa Riyadh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Maro Kadri Bakshi asema salamu alaikum.
Salam, salam wa rahmatullah.
Hamza Badawi anasema tuko pamoja.
Shukran.
Na Ragishna vile vile asema tuko pamoja, na mkuu asema salamu alaikum, na Mwana Amin asema salamu alaikum vile vile.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam.
Asante sana. Likes ziko nyingi, lakini naona kwamba ndugu yetu bwana Tido Spencer Ashatuwekea bila shaka slide ambayo tulikuwa nafikiri kwamba ndio tulikuwa tunailenga ya kwanza hii.
Ndio.
Inasema birth control review.
Ndio.
All right. Nafikiri ya kwamba kisha kuna ramani hapo.
Ndio. Sasa mi naomba ndugu Tido twende kwenye slide ya pili. Nafikiri watazamaji mshaona birth control review. Tuko kwenye haya mazungumzo ya COVID, lakini nataka kuonesha nyinyi na ndugu Mwanzia kwamba watu hawa walikuwa wanaanza haya mambo lini. Sawa? Birth control review ilikuwa ni moja tu katika masuala haya. Sterilization legislation in the United States today, wakati huo, lakini akisema today. Sawa? Kisha hiyo slide iliyokuja, birth control review ni April 1930.
Anasema ni 19, all right, 1933, eh?
Sawa.
April 1933. Na hii ni volume, I think this is volume in Romans, this is volume 17, eh?
Okay. Sasa hiyo 1933 tupe slide ya tatu sasa.
Kuna mmoja asema Shinji Kagawa. Shinji Kagawa, ili jina ni la Kichina lakini sawa, wajua kila mmoja huwa ana majina.
Selective sterilization, ndugu Tido. Selective sterilization.
Shinji Kagawa samani asema salamu alaikum star, naomba kujua ile library yako iko upande gani, nitembelee kuja kusoma vitabu angani to upumbavu.
Library yangu ndugu yangu Shinji Kagawa iko kona ya Kilifi na Floringi, karibu na Afrisali. Kama watoka town ni Afrisali alafu library. Kama watoka upande wa Pakistani ni library alafu Afrisali. Selective sterilization.
Bila shaka iko hapo.
Okay. Mina nukuu. It has been said, kwanza selective sterilization by E.A. Whitney, MD. Sawa. Ndugu Jonathan na watazamaji, naomba munisikize kwa makini, kisha tutaulizana maswali, kisha tuweze kuweka kwenye mizani kwamba 1933 April wazungumza hivi hawa. Je, 1933 mpaka leo ni miaka mingapi?
Vita vya pili vya ulimwengu ndio nafikiri vilikuwa vinaenda kukamilika, manake vilikwisha 1935, that is.
Kwa hivyo miaka kama 88 iliyopita.
We were into war, Second World War by that time. All right.
Miaka 88 iliyopita. Sawa.
Kweli.
It has been said that the success of democracy depends upon the quality of its individual elements. This being true, it behooves America to do two things. First, to encourage the fecundity of those physically and mentally equipped for our civilization, and secondly, to restrict the propagation of those physically, mentally, and socially inadequate. It is the purpose of this paper to discuss the advisability of selective sterilization as one factor to be utilized in restricting such propagation. It might be well to mention other methods of limiting propagation, some of which have been successfully used. They are segregation, restrictive marriage laws, eugenic education, general improvement in environment, and birth control. The need for segregation is definite and has a distinct value. It is used to a greater degree in this country than anywhere else in the world, but it is hopelessly inadequate.
It would be utterly impossible to segregate all physically, mentally, and socially unfit. Furthermore, it is not necessary. Present restrictive marriage laws are designed to prevent unbreeding by forbidding consanguineous marriages. Some states also have laws regarding marriages of individuals afflicted with social diseases, tuberculosis, and other conditions. Restrictive legislation regarding the marriage of the mentally and physically handicapped may be worthwhile, but it would not eliminate such unions. Sawa. Haya maneno yanafanana na nini? Kumbuka title juu ni selective sterilization. Mwanzo inaanza na birth control. Sasa wamekueleza hapa kwamba segregation ni moja, restrictive marriage laws, eugenic education, general improvement in environment na birth control. Miaka 88 iliyopita. Sasa nenda kwenye SDGs, Sustainable Development Goals, yaangalia maneno kama haya yalivyopambwa, ikawa huwezi kujua kwamba yanaanza lini. Tunapozungumza environment, wewe kama huna uelevu wa mambo waona ni kuhusu maua, nyasi, miti. Sawa? Wao globalists, wewe pia ni environment. Ardhi ni environment. Kwa hivyo mpaka upate mtu mwenye kuelewa akufafanulie kwa hawa wako kwenye mpaka kucontrol ardhi zetu. Kwa hivyo sasa hivi itakuwa kunaundwa legislation, kutaundwa kanuni kwamba maweza kutumia ardhi hii, lakini huku msifike, kwa sababu kuna wawekezaji watakuja. Kumbe wangundua sehemu hii kuna madini fulani, hata kama hawa nkwao hapa, mwisho wao hawa ni hapa, lakini ili kuweza control tena na kurudishia. Education ni fikra, kutia fikra zao, ideology. Legislation ni kutunga kanuni ambazo zitawadhibiti wale ambao vichwa vigumu kwenye jamii husika.
Hapo wanasema kuhusiana na restrictive marriage laws.
Hizi ni katika yahusiana na birth control, ile neno liko mwisho. Twende slide inayofuata, ndugu Tiri.
Mtazamaji, basi ni kama unavyoona twakuwekea peupe mambo ambayo yanahusiana na ukweli kuhusu COVID-19, na nafikiri kwamba tuko katika slide ambayo ulikuwa
Ukurasa 86 kuanzia kifungu cha pili cha maneno kutoka neno the term selective sterilization is used advisedly.
ndio.
Not all the mental, physical and socially inadequate of our population need such measures to prevent the propagation of their kind. Sasa unaona neno propagation latumika vipi? Kuenea. The term selective sterilization, huku kuzuia uzaaji kwa kutagua nani azuiwe, is used advisedly, kwa ushauri yatumika neno hilo, kwa maanisha kwamba not all the mental, physical and social inadequates of our population need such measures to prevent the propagation of their kind. Kwa hivyo si wote katika jamii yetu ambao kidogo waonekana akili mwehu mwehu nini, lakini akili mwehu si kwa maana ni mtu ambaye ashiki. Haya ni maneno watumia advisedly, watakata shauri wao.
Kwa mfano nikisema na yeye ndio uko intelligent, lakini wapenda kutekateka sana, mara mimi naweza kukufanya huyu kidogo mweumwe. Tumeelewana mpaka hapa, eh? Considering the group of degenerates as a whole, it is but a relatively small number to whom such a procedure need be applied. Reference is made throughout the discussion to the mentally, physically, and socially inadequate. One might ask who are included in this group, since it is for those so afflicted that sterilization is suggested as a desirable measure. Those classed as inadequate include 1, the mentally defective; 2, the mentally diseased; 3, the epileptics; 4, those afflicted with certain physical disorders such as leprosy; 5, the defective delinquents; 6, the moral degenerates, wahuni wahuni wale, wevi wevi; 7, the drug habituates; 8, those afflicted with social disease such as syphilis, ambao nakwambia wao ndio walikuwa wakiwadunga. 9, the confirmed criminals. The present valid statutes in the United States provide for the human sterilization of the following groups of people: 32 affecting the feeble-minded, 18 affecting the insane, 18 affecting the idiots, 18 affecting the epileptics, 16 affecting the imbeciles, 7 affecting the rapists, 7 affecting the moral degenerates, 7 affecting the hereditary recurrent insanity, 6 affecting the habitual criminals, and 2 affecting the hereditary criminals. Besides these, there is one status providing for sterilization of each of the following classes: 1 confirmed criminals, 2 two times sex criminals with present moral depravity, 3 lifers with one previous crime and present moral, and it goes on and on and on. Lakini kimsingi mwanzia na ndugu wanaonitazama, hii ni Amerika miaka 88 iliyopita. Kwa hivyo ndio nikwambia ile ikija mambo ya New World Order, ikija mambo ya One World, ikija mpaka globalization, mpaka tumfika liberal globalization. Huu ndio mfumo, ndio hatua zilizochukuliwa mpaka walikuwa wafika 1933 kuchagua nani abakie, nani aruhusiwe kuzaa, nani asizae tena, kwa sababu kadhaa ambazo wanazitoa, au onekana akili yake si nzuri. Akili yangu si nzuri kwa kipimo gani? Au kwa sababu sikubaliani na wewe. Watu kama hawa mwawapiga urafiki mpaka wa vizazi vyao vya sasa mwawaruhusu kwamba wawe watawachagulia. No, sasa ukulima wenu wa kiasili, ngoja. Wajua tuko kwenye science sasa. Ukulima unaendelea, wape mbegu hizi, alafu tatumia fertilizer hii. Sasa sisi wengine tutafiti, twajua jamaa mwati wa skuli hawa wa mvituko kama waweza kufanyana wao wenyewe, mkiwapa fursa kama hizo hawa watatufanya sisi nini? Stambuli wasema maneno hayo nani? Ndio uko ushahidi. Huu ni ushahidi wa miaka 33 iliyopita. Hivi leo hawa wako advanced kwenye mambo haya, waweza kututumilia sisi kama vinywaji, wakatugeuza watakavyo, mara ikawa waume wote si waume tena. Sasa asili ya kuwa wao wazungumzia Great Reset ni kwa sababu wangundua kwamba kwao kwenyewe kunzuka watu kama kwamba ni wapinzani. Kwa maana hiyo waona kwanza walete upya ili ku Great Reset. Ndio sasa Klaus Schwab watupa hint, atupa kama taarifa ya mbali kwamba jamani, COVID-19 the Great Reset ni lugha ya kitaalamu, azungumza na wataalamu wenziwe ambao ni globalist, ni liberal globalist. Bana, sasa huyu nani ashashtua watu, huyu Trump anshtua watu wa Amerika, lakini kwa sababu ya vyombo vya habari tukupata wakati wa kuweza kuwaeleza wazuie wasioneshe watu, ishasambaa ulimwengu wote huu kwa huyu mpaka White House wanaingia sasa, ambao Great Reset.
Kwa hivyo kabla ya kuja masuala ya Anthony Fauci, Charles Lieber, ilikuwa hatujajua. Trump pia yeye kwa kuwa alikuwa kichwa kigumu na aswi, hawakumwambia wao. Kwa hivyo yeye akawa ugonjwa wa China, ugonjwa wa China, ugonjwa wa China, lakini huku ana watu wamfuata ambao wataka akae, kabidi apangiwe aondolewe, ni pingamizi. Sasa yatoka kwamba no, si ugonjwa wa China, unaundwa Amerika, Harvard University, tena MD alikuwa ni chairman huyu wa biological department, na huyu alikuwa akilipwa kama 50,000 na dola kwa mwezi, alafu alikuwa na matumizi ya kama 158,000 dola. Charles Lieber. Huyu Anthony Fauci ambaye ndio aliotesa watu huyu, sasa kunzuka wabunge Congress wameandika bill, na tumeahidi tutakuja waonesha. Wameandika bill kwamba huyu asimamishwe kazi na asipawe hata pesa za matumizi, na kutafutwe mtu mwingine atukue nafasi yake, kwa sababu wankuja gundua kwamba huyu ajua kwamba ilikuwa Wuhan yafadhiliwa na nani kifedha. Kwa hivyo andanganya serikali kama mshauri mkuu wa masuala haya ya kiafya, amdanganya serikali juu ya kuwa si mtu antaguliwa kama sisi wabunge tunchaguliwa, huyu anteuliwa. Kwa hivyo kunkuja mswada bunge kwamba asimamishwe kazi. Sasa kwa siasa za Marekani mwanzia kufika kiwango hicho, haya mambo huzungumzwa chini chini, yakamalizwa chini chini, hata kama ni Democrats dhidi ya Republicans au Republicans dhidi ya, yakiwa yatatokeza openly na mtu atoe statement mbele ya committee, emblem ile alama, ni kikubwa hichi kitu, sawa. Na sasa kama kwa Marekani yankwenda hivi, kwa huku kwetu tuweza kuelezwa nini kuhusu hili jambo? Au pengine nikileta kwa njia rahisi, kama mjinga kama mimi naweza kuwa naliona hivi na nalifuatilia kiasi hivi, hawa wabunge, magavana, maseneta humu mwetu, women rep, ma MCA, wataalam, maprofesa, madoctors hivi hawajaona Marekani kuendelea nini kuhusu Anthony Fauci na huyo Richard Lieber? Tunaona sisi, mimi na wewe Mwanzia.
Kinachopewa kipaumbele na wao viongozi wa kisiasa ni masala ya namna ambavyo utajikinga na COVID-19 na zaidi kupigiwa pondo masala ya kwamba upate chanjo basi.
Very good point.
Na wale viongozi wa G7 juzi wakikutana wakatoa ahadi kwamba watatoa sijui ni mamilioni ya dozi za chanjo kwa mataifa ambayo ni yenye kuendelea kama haya yetu.
Mliletewa 350,000, lakini yasemekana kwamba kama ikichelewa mwezi au miezi miwili ita expire. Kwa hivyo ni msaada au bwana, au inaundwa lini? Yani vaccination yaka kwa miezi au kwa mwaka tu, ikisha mwaka lazima uunde nyingine. Kwa sababu kama ni mwaka ndio itaendelea kutoka Machi mwaka jana mpaka mwaka huu, kwa hivyo expire mwezi ujao.
Na hii chanjo inayozungumzwa kuhusiana na masala ya COVID ni kwamba inamaliza COVID ama inapunguza makali?
Ngoja kwanza twaja, ushaona ubaya wako Mwanzia waruka, usio spidi Mwanzia, haya masuala mazito. China mpigwa chanjo,
Hatuoni hizo harakati kule.
ampigwa sindano China, manake hakuna ulimwenguni aliyodhibiti corona kama China, na ndiko ilikuanza. Sawa, anaidhibiti Mombasa haikufika Nairobi, au nasema urongo?
Kweli?
Sasa alipiga chanjo, hapa ndio napataka mimi, anaidhibiti vipi? Kwa nini nauliza hivyo? Kama alipiga chanjo basi tutukweni hiyo, manake nyinyi mwatuletea nanyi bado mwafa.
Marekani, sijui Uingereza, bado watu wafa, au ni sema urongo?
Kweli.
Sasa mbona waletea mimi chanjo na kwako watu wafa? Huyu China baada ya nyinyi kumfanyia propaganda kwa vyombo vyenu, anasikia hata haikutoka na Mombasa ikienda Nairobi, anaidhibiti. Na mpaka leo nyinyi vyombo vyenu vyote vya kimataifa hamuzungumzi tena China. Sasa wakali wakifa wale China washaudhibiti ugonjwa, kwa sababu kama wanaudhibiti basi si afadhali muulize yeye. Manake mimi najenga barabara humu mapoti, nikumwita balozi tu, nyinyi mnaudhibiti vipi na si Kenya tukafuata? Sasa narudi pale pale, mimi nakwambia mimi ni mjinga. Profesa Mwanzia, tafadhali unisaidie kwenye hili. Wewe waonaje kama profesa, mtu mwenye digrii nyingi kama wewe, waona twende China tumuulize alivyodhibiti au tuchukue za hawa ambao bado wafa? Wala la kijingajinga, mimi jitu la makahawani tu, mjinga mjinga mitaani.
Lakini nafikiri ya kwamba prevention is better than cure, ya kwamba yule aliyoudhibiti ndio ameuzuia. Nafikiri ya kwamba ndio tunapaswa kumuuliza, lakini kama imekuwa ni biashara
Mimi sijasema hiyo, mimi nakuuliza huyu kama anaudhibiti. Sasa naja swala la pili, ampiga chanjo huyu au anaudhibiti kwa maji ya moto kujifukiza na nini? Hebu tuelezeni. Wajua nyinyi wasomi ndio mwajua zaidi kuliko sisi.
kwa sababu wao wanasema zaidi ni steaming, kama vile wanavyosema, sijui utajiingiza kwa liblanketi alafu sijui.
Kwa sababu swala yangu ya tatu, kama waweza thibitika hivi, basi wewe kwa nini unipage mimi jichanjo hii? Simfuate huyu jamaa. Maanake mimi nasikia huyu jamaa alivyodhibiti anatumaliza sote. Nyinyi wazungu tu hamupendi kutueleza huyu anaudhibiti vipi, na yeye hamumpi chance huku kwetu kujieleza yeye.
Maskini juzi kukawa na habari kwamba watu wanadungwa chanjo ama wanadungwa chanjo ambazo ni feki bandia, maji.
Huku halistaajabishi, huku title za bandia ziko, pasipoti ziko. Kwa hivyo haistaajabishi kwetu. Huku kuna maprofessional wa mambo haya. Lakini mimi swala langu Mwanzia, twende China, utakiwe mambo hayo, utaleta mambo ya kuteka nani.
Wako hapa pamoja na sisi, tuwafuate hapa hapa, sio wanatuundia barabara. Kuna Zeleka Jomai anasema salamu alaikum brostar, na kupata nikiwa Dubai.
Waalaikum salam.
Zeleka Jomai ni katika YouTube. Asante, shukran Zeleka.
Kwa hivyo nimekuambia Trump ni mtu wa kwanza, wamejaribu kumuondoa, first goal yao wamefaulu. Putin lazima awe destroyed kwa propaganda, ni mtu muovu, muuaji, wanaendeleza hiyo propaganda. Alafu kuna Xi Jinping huyo wa China, huyo akiweza amalizwe kabisa, kwa sababu kule washaingia kiuchumi, waweza kuweka mtu mwingine. Sio kwa wateta na China, wateta na falsafa yao na ideology yao, fikra yao. Kwa
Lakini Biden inaonekana kwamba amechukua mkondo mpya, manake katika kipindi cha siku 100 tangu aingie mamlakani ametembelea mataifa mawili ambayo ameonekana kuwa na mzozo kati yao na Amerika, China na Russia, na akikutana nao viongozi wawili.
sasa sikiza mzee, wazee wetu wasema nini? Kiswahili kuna msemo, adui mvute karibu ndio utampata, akiwa kando utakuwa uwezi hata kufika kwake, utampata lini? Mpige urafiki.
Okay. Marafiki unaweka karibu, lakini wale maadui wako unaweka karibu zaidi.
Sasa kwa sababu huyu Trump alikuwa karibu aharibu mambo yetu. Sasa Biden anatumika kuwaleta tena karibu ili tuwe tuweza wajua wafikiri nini, wapanga nini. Kwa hivyo baada ya Xi Jinping, alafu lazima tugeuze serikali ya Iran katika mikakati ya globalist, lazima igeuzwe kuwe watu liberal kule, mambo ya dini dini, theosophy no. Baada ya hawa wote, alafu kuna huyu Erdogan pia antuharibia kwenye NATO kwa sababu huyu ni part of Europe, na huyu ndio alikuwa Uthmania, Ottoman Empire, Turkey.
Iran wataweza kufanikiwa kweli? Maanake wamejaribu, lakini Khamenei amewashinda, na hivi sasa Khamenei anakwenda nyumbani, na yule ambaye anaingia nafikiri kwamba
Si Khamenei, Khamenei ni mwenyekiti, huyo ndio aliochukua nafasi ya Khomeini, ndio Ali Khamenei.
mwenyekiti Khamenei, lakini anakwenda nyumbani, hata kuna succession saizi, sio?
Ni rais ndio ambaye kuna success.
Oh, rais, naam. Sasa Sasa huyu rais ambaye anaingia pale inaonekana kwamba zaidi ni ana mafungamano makubwa na mataifa ya magharibi.
Huyu ni radical, hata wao wanaona kwamba itakuja mageuzi watakayo, wanaona lo, kumbe si vile, kunaingia mtu mwingine balaa kuliko aliyetoka.
Wanateta. Hayawezekani. Manake nilikuwa na wafuatilizia wakizungumza kuhusiana na huyu bwana ambaye ataingia kama rais, akisema kwamba hapa ndio tumegonga mwamba. Maana huyo kijana ambaye anaingia inasemekana ndiye ana misimamo mikali zaidi.
Ni pro Khamenei. Sasa lakini baada ya Erdogan kuna alafu kudiscredit varieties za hii European ideology, populism. Shanifahamu hii mambo ya huyu apendwa sana waziri mkuu ni tuiue vipi? Sababu tushajifunza kutoka na Trump, na huku sasa ni sehemu twaitaka, twaitarajia kutuwezesha kufikia liberal globalism, kusije kukaa na watu wanfitwa kama vya huyu. Kwa hivyo populism lazima waiue Europe, alafu Islamic resistance popote mbali Iran, popote kwengine lazima tumalizane nayo, isiweko, kwa sababu ni obstacle, ni pingamizi ya fikra zetu. Sawa. Alafu na mwisho kabisa ni kudestroy all anti-globalist tendencies sehemu ile ya Latin America ambapo ndiko ilikobakia wale ambao hawataki globalism, kwa sababu kule kidogo Ukatholiki, kwa hivyo na kule tumalizane nao. Hizi ndio daraja za kuja. Sasa unapokuja na suala la ukweli kuhusu COVID-19 ni kama BBI huku kwetu, boti la kufikia kufanyia marekebisho katiba. Kwa hivyo COVID-19 ni boti la kufikia kupanga upya falsafa na fikra na mfumo wa utawala katika nchi na mfumo wa maisha ambao tunataka as liberal globalists. Tumejifunza mengi kutoka na 1990 mpaka 2020, tumeona makosa ni yapi. Now we have to reset kila kitu. Kwa hivyo COVID-19 ni kioo, ukiangalia wajiona mwenyewe. Nyuma ya kioo wewe hujui kuendelea nini. Ndio tuna reset kwa sababu tunataka kufikia fourth industrial revolution, tuingie kwenye 5G ambayo itatuwezesha Internet of Things.
Ndio pale ukianza kuzungumza, ukileta mazungumzo haya the Great Reset, kwa faida ama kwa hasara?
Ina manufaa, ina na madhara. Mizani ni ipi iliyozidi mwenziwe, madhara au manufaa? Manufaa ni kiuchumi, kifedha. Madhara ni kimaisha ya mtu. Kwa mfano, COVID-19 imeset in watu kusimamishwa makazi na kupunguzwa mishahara na kupunguzwa idadi kazini. Sawa? Sasa ile imesababisha matukio ya watu mpaka kuona kwa nini mimi nashindwa na maisha, hakupikwa kiasi cha kutosha kiimani ya dini, yeye kwake rahisi kujitoa uhai au kupaga watoto mapanga na mke na kila kitu, kwa sababu kila akitoka kirudi hakuleta kitu, na pengine mtoto wa kike nyumbani hakufunzwa, wanaanza ndoa nini, hajui kuvumilia, hajui kuweka siri, hajui unyumba ni nini. Kwa hivyo yeye pia maneno anamkaribishia mumewe, mijineno umrushie ule mume, aona lo, badili ya nini? Sasa wengine ambao hawezi kufika pale, aona badili ya kujitoa mimi nitawaua wote, alafu mimi nitajitoa. Na kuna wengine wana no, hata nijitoe mimi, aweishi bila mimi, akaeni pata mtu bora kuliko mimi wa kuangalia. Sasa ni kwa sababu gani jamii yo yenyewe haikujipanga kitaasisi, au nisema kila siku ya kuwa kukija hali hii ya maisha, kuna taasisi ambazo weza kwenda zikakutuliza fikra, moyo, hisia. Hakuna.
Nasikitisha. Omar Muhammad anasema Cuba has invented a vaccine called Abdala with 92% efficacy. We hope Kenya to import in bulk.
Omar, bado nakuuliza kama nilivyomuuliza Mwanzia, kwa nini tununue Cuba au Irani au wapi wakati China hatujajua yeye anayedhibiti vipi? Mbona hakuzungumzi tena China na COVID-19 na ndiko ulikoanzia? Hawa wazungu nyie hamwajui mifumo, si wangekuwa wankaa wamchimba tu yule. Mbona kimya?
Vyombo vyote vya habari Ulaya havizungumzi tena China, na wala hakuna habari za kwamba China wafa.
Na kwa nini iwe wao? Sawa, labda wacha tusiende China, mfano unaotoa ni mzuri. Tuseme kwamba kina Moderna, kina Pfizer, kina Johnson and Johnson, hizo zote kina AstraZeneca, kwa nini ziwe zinatengezwa na mataifa ya nje, kwamba Afrika, kwamba sisi hatuwezi kutengeneza chanjo yetu, ikawa ni this is from Africa, this is a vaccine from Africa?
Madagascar wanamfanya nini ilipokuwa yaanza akatoa dawa, watu wakaenda kununua kwa ndege kule.
Walipiga shoka wakisema kwamba ni mitishamba na
Sasa si mambo yaanza leo mwanzia, hata haya masuala ya koko, chai, kahawa. Nakwambia juzi hapa bana, haiwezekani nije nifungue kiwanda huko niitie Packaging International upate wewe pesa, itabidi uniletee mimi kahawa na majani ni ya package huku kwangu, ndio yakirudi kwengine iwe napiga mimi zile dola. Kwa hivyo Afrika hamwezi kugundua dawa mkajidai ya AIDS kama yule dokta wa hapa Obal sijui nani yule alifanywaje, wamsikia tena?
Na babu yetu wa Loliondo.
Iko tena mambo yao.
Hakuna.
Sasa kama ni kweli au ni urongo, mungetuthibitishia huyu mrongo wala hii haifanyi hivi. Lakini munzima na munzuia vyombo vya habari kwa sababu wavifadhili wasizungumze mambo haya. Sasa hapa ndio pana hatari kubwa, kwa sababu na vyombo vya habari baadhi yavyo wakubali kufadhiliwa na magharibi na waweze kunyamaza, wabakie kwenye kuwapumbaza watu kuliko kuwataarifisha kuhusu mambo muhimu yanayowahusu maisha yao na mustakabali wa vizazi vyao.
Nasikitisha, very unfortunate. Juzi kulipokuwa na huo msambao India, mahali ambapo kuna hicho kiwanda cha kutengeza AstraZeneca ambao sisi tulikuwa tumeagizia, wakasema kwamba hawawezi kuisambaza tena katika mataifa ambayo wanategemea AstraZeneca mpaka wao waweze kukidhi mahitaji yao kwa sababu ya msambao. Very unfortunate it was. Na wakati ambapo watu walikuwa washadungwa chanjo, kwa baadhi ambao walikuwa wamejitokeza kudungwa ile ya kwanza, maanake ilikuwa semekana lazima udungwe mara mbili, sio? Sasa sijui ilikuwa vipi, na nafikiria kwamba kulikuwa na kipindi cha wakati ukidungwa ya kwanza ni katika kipindi fulani cha wakati, udungwe ya pili. Sasa sijui mambo haya yako vipi. Hata hivyo, Yahya El Mukhtar anasema Uganda also is developing its vaccine.
Tena kwambia sasa hivi watazuia mpaka wawe wafadhiliwa na university zao magharibi. Bila hivyo sasa hivi itazuiwa na hutosikia tena kuhusu Uganda. Ndio nakwambia sisi tuna mambo ya jazba jazba na hamasa, wanaelewa? Huwezi fanya kitu na hujui mfumo wa wale, hujui mikakati yao, hujui mantiki yao ya kujenga zile fikra zao na mifumo yao, watumia logic gani? Wewe waona ujitokeze na wao waona watakupat on your back kwa mashallah mashallah. No, wao huwa wawakatarishia maslahi yao, wajua huyu sasa nani tena? Okay, magazeti ni kila mtu zima, never report kuhusu huyu mwanzia. Kwa hivyo wanakupiga blackout. Sasa utazunguka na mikoba kila ofisi na kila mmoja leo, okay. Alafu kupiga simu leo editor mkataba. Kumbe no, yeye mwenyewe ampigiwa simu yeye. Wataka kazi au ripoti kuhusu huyo jamaa tuone kama kesho utaripoti kazini.
Kuna huyu bwana anaitwa nani katika YouTube, anaitwa Adei Balo, anasema mashallah bro Star, shukran sana kwa kutuelimisha. Hii ni deep undercover, na bado Adei Balo mengi bado hatuja yaweka peupe hapa,
Ndio mwanzo mkoko alikamaua uade.
bila shaka. Asante sana, shukran hata hivyo Adei kwa kutufuatilizia katika YouTube. Kuna Salim Masud ambaye anafuatilizia kipindi, kuna Ragish na Babies, kuna Edwin Tula, kuna Jagwa Junior, kuna Mwana Amina, kuna Nadia Ali, kuna Ibrahim Kana, Carlo Darwiza, kuna Amir Nur Muhammad Bacha, Muhammad Amin, Hamza Badawi, Bashir Mwarabu, Omar Muhammad, kuna bwana mmoja anaitwa Jaffer M Jaf, Maimuna Siraj, kina Jinaro Laxley, Ali Lali Abubakar, Bamkwe Bukina, asante sana. Vile vile kuna Adan Yunus, Ali Bakari vile vile anasema yuko pamoja nasi katika kipindi. Nafikiri Yahya nimemtaja mara nyingi, Yahya El Mukhtar. Kuna Rosemary anasema yuko pamoja nasi katika kipindi. Bila shaka kati ya wale wengi miongoni mwa wengine ambao wako pamoja nasi katika kipindi kwa siku ya leo. Adan Yunus ametuwekea pale emoji bila shaka ya kupenda kipindi. Asante sana Adan Yunus. Saa 12 na dakika 26. Naam.
Unajua kuna fikra moja ambayo ni dharura na wakati wake ni huu, kwa sababu ndugu zetu huwa wawata shughuli zao watusikiza, lakini watusikiza kwa sababu waamini hapa huwa wanapata taarifa ambazo kama pengine alikuwa ajua akawa na shaka nazo, sasa wamthibitishia, au apata taarifa haijui, ambapo akishasikia, na huwa mara nyingi twamtaradhilia kwa usikubali, katafiti we mwenyewe. Kuna msemo kwa mfano economic corporate oligarchy. Kuna mwandishi mmoja aitwa Stephen Macmillan anaandika kwenye huo mtandao Alternative Media kuhusu mambo haya, anajieleza yeye ilikuwa June tarehe 12 mwaka 2014. Asema, today's world is ruled by a myriad of multinational corporations and financial institutions that belong to a network of private roundtable organizations that stretch across the planet. There exists an international ruling elite that has been building an economic corporate empire for over a century, which oppresses any dissent to their agenda. A recent study conducted by Northwestern and Princeton University on America's political system supports the thesis that political systems are not directed by the people of the country, but rather by a network of economic elites and business interests. The study concluded that the US political system is an oligarchy where the wishes of corporations and business and professional associations are the driving forces behind policy decisions within the government. Ndio nikakwambia ukipima wewe kodi ulipao wewe na mimi na Mwalimu Maguzo na Tido Spencer na Bragen na Javanolo, ukiziweka pamoja sote, alafu ukiangalia corporation moja upendayo multinational, huo utaziweka, waona wamfikia hata robo yule anaolipa kila mwaka we. Sasa ikija kwenye kusikiza mtu kama mshikadau, tusikizwe sisi, asikizwe yeye.
Itabidi asikizwe yeye.
Sasa hii ni Marekani. Sasa nakwambia kila siku tukizungumza hivi, alafu litia hapa kwetu, nakwambia education system ya British, sema tupate Wahindi ambao watabakia Wahindi kwa ngozi na shanifahamu damu tu, lakini fikra iwe ni wazungu.
Lakini kwa fikra inakuwa ni wao.
Sasa na huku kwetu ni Waafrika tu sisi, lakini we think like this. Sasa hivi multinational corporations humu ndio wapeleka, sikiza redio tu ya asubuhi, sikiza wale wanaoleta matangazo kwenye redio tofauti, hama hii nenda hii, fungua redio hii, sikiza nani waleta matangazo ya biashara, na matangazo ya biashara yenyewe ni yapi? Lete nambari hii hivi hivi, ukileta shilingi 100 utapata milioni kila Jumanne, kila siku fulani tutatoa 10,000 kila nini. Kama ni mifumo ya artificial intelligence, sikiza mashirika yale yanayohusika na technology humu nchini ya tangaza nini kuhusu biashara zao. Unapata tabu kulipia vitu vyako. Sasa tumia hivi hivi hivi, atataja jina lake, atakuonyesha bonyeza hapa na hapa na hapa, star na hii na hivi, lipa. Kwa hivyo tuenda kwenye cashless society. Sasa hivi itakuwa Bitcoin. Sasa hii ni mipango ya Agenda 2030. Kwa hivyo tuko mstari wa mbele, kwa sababu tulikuwa katika meza ya kuwashauri Umoja wa Mataifa Lazima sisi tuoneshe kwamba katika utendaji kazi wetu twatekeleza yale tuliyokubaliana. Suala, ndugu yangu Mwanzia na watizamaji, je, ni kila Mkenya yumo kwenye hili dau la kujulishwa mambo haya? Au je, kama twapima baina ya Wakenya wa kawaida, mwananchi wengine wamwita Wanjiku, huyu na wale walioko kwenye mamlaka, ajuae kwaendelea nini ni yupi na nani mwingi, Wanjiku au hao wanaoko kwenye mamlaka?
Wanjiku.
Wanjiku hajui, wengi ni wao, lakini hanajualo Wanjiku mpaka tusikie kama sisi. Na Wanjiku si kila Wanjiku aweza ingia kwenye mtandao akatuona tukizungumza peupe, mpaka mtu atoke na simu aende akamuonesha.
Ama huenda walioko katika mamlaka pia hawajui.
Yawezekana vile ninavyoona wasanii nawaona hata wao pengine upelekewa, mheshimiwa msikize huyu nini, sasa akakaa akasikiza akaona lo, lakini alafu ya mgonga kwamba lo, wajua mimi siku moja tunakwenda Ulaya hivi hivi, sasa yamjia.
Hawajui.
Ndio ile nikakwambia kwamba si lazima alafu uondolewe akae Mwanzia hapo. Basi iwapo utapata ngaa mwamko kwenye akili yako, basi wewe simama, fanya wewe. Mimi najua kwamba ulikuwa hujui, si lazima tuone mpishe Mwanzia, si, endelea wewe. Muhimu ni hili jambo lifanyike, si nani aliyefanya.
Kwa hivyo mimi Wanjiku na hawa walioko huko, sisi ambao tumewaweka sisi kina Wanjiku, sote hatujui, tuko gizani.
Muwaweka nyinyi kwani?
Oh, wamewekwa.
Wewe si wapiga kura tu wao wazihesabu. Bwana Mwanzia waleta kurusha rusha mawe. Wewe ukishapiga kura alafu wahesabu wampata ngapi huyu?
Siwa kuna maobservers jamani wa kutoka nje, ama hawa maobservers ndio wanaweka, wanasema huyu basi tumeobserve huyu ndio ameshinda, watakavyo wao.
Mbenu. Sasa mimi nataka kusikia kwako kama mtu jitaalamu nani. Kama jitaalamu wewe mnielimishe na wengine wapate faida wenzetu.
Wajua mimi hupenda kupiga gogo nisikie mlio. Kwa sababu gani? Wao utapata wakisema kwamba tuliobserve lakini hatukukubali kwamba huyu ameshinda. Tuliobserve yule ndo ameshinda.
Hoja piga gogo likatoa mtwa kenda mbio.
Paka na mabuu.
Mabu saali waweza jidai kama ukaondoka mtwa sasa wantoka na wakufuata wewe. Au likatoa nyuki, mbio za nani hizo?
Omar Muhammad anasema Waafrika wajaribu kutoa tiba za malaria na magonjwa mengine bila ya kutaka wazungu au WHO kukubali nao. Si lazima wao, we should prove to them that our people are immune to our local manufactured medicine. Omar Muhammad.
Yaeleweka.
All right.
Lakini ni kama ile uhuru wa maoni na lazima uyaheshimu. Sasa ndio hapo nakwambia kwamba ukitafiti ukisoma utaona kwamba no, alafu serikali yenu yenyewe itakuzuia wewe kusema kwamba wewe ungundua dawa fulani, utaonyesha haiwezekani au haiwezekani, uta black out kila kitu kuhusu habari zako kwenye magazeti yote, kwa sababu si taasisi zenu haya magazeti, vyombo vya habari si vyenu, na vilivyo vyenu ukijitia mwerevu, mfumo utakugomea wa utawala, utakatiwa network, itakuwa ile frequency huna tena.
Yahya Al-Mukhtar anasema mashallah, mambo mmeyaweka peupe, keep it up. Asante sana Yahya, kama kawaida. Naam. Saa 12 na dakika 34, nafikiria kwamba muda wetu bila shaka unatupatia kisogo, maana ya kwamba huwa kipindi kama hiki huwa tunakikokoteza kutoka saa 11 ikielekea saa 1. 25 dakika zimesalia bila shaka kuweza kugonga saa 1 kamili jioni, ikiwa ni sana majira yetu ya Afrika Mashariki. Jana kuna swala ambalo tuliliacha likiwa linaolea, hatukuwa tumelizamia, ukaniambia kwamba leo utaweza kuliweka peupe hata zaidi. Nikakuuliza kwamba labda kelele tunazozisikia kuhusiana na masala ya kuchaguliwa ama kuteuliwa kwa kadhi mkuu, nataka kuamini ya kwamba itakuwa ni mwezi wa Septemba kama sijakosea mzee wangu. Imefikia wakati ambapo tuwe na kadhi mkuu ambaye ni mwanamke, na mjadala wenyewe niliuona mahali na waliokuwa wanatoa fikra kama hiyo, na mmoja ambao aliuanzisha ni mojawapo ya mama anayesema ya kwamba amekuwa akitafuta Manake inapokuja katika ofisi ya kadhi tunajua kwamba ni masala ya urathi na masala ya talaka, masala ya ndoa kwa jumla. Asema kwamba huyu mume wake amemwacha kwa miaka 10, yuko na mwanamke mwingine, na kawaida inapokuja katika dini ya Kiislamu ni kwamba mwanamume huwa yuko na khiari ya kuweza kumwacha mke wake kwa kumtaliki kwa namna atakavyoona sawa, kuambatana na sharia, na mwanamke huwa yuko na haki ya kuweza kuomba nini talaka kutoka kwa mume wake, lakini mume akikataa basi inabidi atulize boli. Sasa yeye anasema kwamba huyu bwana ametoweka kwa muda wa miaka 10 na kila akiomba talaka hajapatiwa, yuko na mke mwingine na yeye ashasonga mbele na maisha yake, na kila wakati akienda katika ofisi kama hii, kwa sababu yeye sasa mtazamo wake ni fikra yake, na ndio kukawa na huo mjadala ya kwamba labda kuwe na kadhi ambaye atakuwa ni mwanamke, labda katika kule kuweza kutoa hukumu, labda huyu mwanamke labda ataweza kuona ule yale masala ambayo ulikuwa ukizungumza jana, uadilifu, na labda kujiweka katika nafasi ya ule mwanamke. Ambiwa lazima umtafute mume wako aje twataka talaka kutoka kwa mume wako. Sasa huyu ni mwanamke ambaye ameteseka sana katika kipindi kirefu cha wakati, na sababu anaotoa ni hiyo, angaa kuwe na mwanamke ambaye itakuwa kwa mara ya kwanza kadhi, na nafikiri kwamba jana alikupatia mataifa baadhi ambao wako na makadhi ambao ni wanawake. Sasa jambo kama hilo star, sijui kimsingi sasa labda ukilitathmini katika fikra ya mwanamke kama ule, anaona kwamba hapati hukumu ya kisawasawa kwa sababu kadhi ni mwanamume, lakini kwa sababu ya ile hali ambayo yeye anapitia, ikiwa kadhi angekuwa ni mwanamke, basi kwa sababu ya ile hali angemuelewa. Sijui hiyo taswira wewe waionaje?
Sasa hivi tukizungumza liberal globalization, umfahamu nini?
Uhuru.
Wauona sasa au uone? Kwa hivyo washaingia kwenye dini. Na si nimekuambia katika mambo ambayo wapaswa kuyatekeleza, mmoja ni kuua resistance kutoka kwenye Uislamu. Sasa mara nyingine kama ulivyowatetea wawakilishi wetu na hao watoto wa kike au mama zetu wengine, ukiwasikia watetea hivyo, wasamehe pia. Hii ni kwa mukhtasar. Sasa nakueleza mimi ninavyoamini, na naweza kuwa nakosa, wala mimi si mtu ati nina elimu hivyo.
Na labda kabla hujatoa labda fikra yako, kuna Ahmed Muhdhar ambaye bila shaka ni ndiye kadhi kwa hivi sasa, akinukuliwa akitaja kwamba swala hilo labda likijadiliwa, akisema kwamba hakuna sheria ambayo imeweka ambayo labda inatoa ukinzani. Yeye maoni yake Ahmed Muhdhar, Chief Kadhi, ya kutoa pingamizi ya kuwepo kwa Chief Kadhi ama kadhi ambaye ni mwanamke. Naye kuna bwana mmoja nani huyu, kuna huyu Anne Amadi ambaye ni Chief Registrar wa Judiciary akisema hakuna sheria katika sheria ya nchi ambayo ina pingamizi kwa mwanamke kutoa nafasi kama ile. Kuna Willy Mutunga mwaka 2011 ambaye alikuwa ndiye Chief Justice akitaja kwamba hakuna kikwazo kama hicho. Ahmad Kasim vile vile katika mjadala kama ule wakati nikiufuatilizia akisema hakujawekwa kikwazo chochote cha kuwepo kwa mwanamke ambaye atakuwa ni kadhi. Kwa hivyo hawa wote ni watu ambao wako katika ile silsila kama unavyoitaja ya masala ya sheria. Sasa wakati unapotoa fikra yako, nimeona kwamba labda ni wataje hawa na wengine wakisema kwamba ikiwa tunaweza kuwa na Chief Justice ambaye ni mwanamke Martha Koome, tumekuwa na rais hivi sasa Samia Suluhu Hassan hapa Tanzania. Sasa wengi wakitoa mitazamo, nilikuwa tu nataka nikupatie fikra ya baadhi ya wale ambao labda ni viongozi inapokuja katika masala ya sheria, wakitoa maoni yao kuhusiana na swala hilo.
Kwanza, mbali na kuwa viongozi, hata wangekuwa wasukuma maisha kivyovyote, mimi nina tabia kimsingi ya kuheshimu maoni ya mtu,
Bila shaka. Vyema. Tayeb.
lakini in return huwa napenda na mimi yangu yaheshimiwe.
Vyema.
Kisha pili, masuala ya kuwako pingamizi au nini sheria au dini haijaleta upinzani wote dhidi ya kadhi mwanamke au kiongozi mwanamke, kwa maana ya kuwa umetaja na Rais Samia Suluhu. Naweza kusema aidha wamepitikiwa wao au mimi pengine sina uelevu mzuri, kwa sababu baada ya Qur'ani hakuna Muislamu yoyote ambaye wakataa kuwa mfano bora ni Mtume.
Vyema.
Sawa?
Kweli.
Kwa hivyo kipimo, iwapo huipati Qur'ani, basi muangalie huyu Mtume. Napenda kama hujafahamu nizuie kwanza.
Sawa.
Sawa? Kama huijui Qur'ani, huyu ni mfano bora, kwa sababu kila mwenendo wake ilikuwa ni hii Qur'ani. Sasa juu ya elimu walizonazo hawa ndugu zangu, sijui kama mmoja aweza nitolea ushahidi wa kwamba huyu mtume aliwahi kutagua mtu wa jinsia hiyo kusimamia mambo haya alipokuwa hai. Unaelewa? Lakini sasa nenda kwa kina. Sasa nazama
Naam.
katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu yuwavitukia, talaka ni kubwa sana kwake,
Sana. Kweli. Hata sisi inapokuja katika dini yetu ya Kikristo, aswa inataja kabisa katika Biblia kwamba talaka ni chukizo kwa Mungu.
chukizo kubwa kwa Mwenyezi Mungu talaka. Lakini asema kwa kuwajua mulivyo wanadamu, basi nawaekea masharti haya, huwa haihalaliki talaka mpaka wewe mume umuone kama ni mkeo afanya kitendo. Sawa? Sikiza hikma. Kisha katika kile kitendo uone tupu mbili zimgusana, uite na mashahidi watatu waone kama ulivyoona wewe, ndio umpe talaka. Iwapo si hivyo, vingine vyovyote mwazini tu. Na komeni niangalie hikma. De waona ukimwai mkeo afanya kitendo, iwe uko nje ya mlango uchungulie tundu, huwezi kuona tupu mbili zingusana, right? Iwe mlango kwa wazi ukiingia huwezi kuona tupu mbili zingusana, sawa? Lakini tuseme unziona, atakungoja mpaka utafute mashahidi watatu uje waoneshe na wao.
Haiwezekani.
Sasa iwapo ni yeye ankuona wewe unlala na mwanamke mwingine, aweza kuziona tupu mbili zingusana?
Haiwezekani.
Sasa ndio nikakwambia isikize hikma,
Hikma bila shaka kubwa sana.
sawa? Sasa napanua tena zaidi, ukumbuke kwamba ndoa ni unyumba ndio mgumu. Unyumba ni siri, una udhaifu wako, ana udhaifu wake, uwe hautoki nje, hupati kitu uleti, hakutangazii nje.
Naam.
Mmoja wenu anguruma usiku au akojoa kitandani, atokwa na nyute, hatoi nje. Huu ni unyumba na una namna yake, kwa sababu katika unyumba kwatakikana utiifu sana kwa Mungu, kwa sababu kila kitu umlekezee Mwenyezi Mungu. Akikuona wewe mpumbavu, yeye akiteza juu ya kitanda chako, wewe muangalie Mungu, na hali kadhalika yeye akikuona wewe ni hivyo, angalia Mungu. Lakini mwanzia na ndugu wa mnaonisikiliza, ni mbaya zaidi mwenzio akikaa na wewe kwa nia safi akamwatia Mwenyezi Mungu. Afadhali angekuwa akufuatilia fuatilia, ingawa si vizuri, akawa akusomea oh, afikiri mimi sijui wewe na yule ni afadhali hiyo kuliko akae yeye ajitulize, pengine awe ni mtu wa ibada, awe amlekea Mungu na wewe huko kama huyu anisoza kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ana hikma, Aweza mjaribu yeye kwa imani yake ile, kwa kuwa ajua mimi sitaki kumchunguza wala nini, shasikia hivi wala ha entertain. Aweza kuja mtu na mwanamume wako alo, nenda zako. Kwa maana nyingine fupi, Mwanzia, unapomwacha mwenzako nyumbani ukawa wewe untoka, ni tabia mbaya sana na ni kadhia mbaya kujiona we mjuaji ukaona umpata faragha ukawa wafanya vituko vyako. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu alosema usizini si mke wako, alosema usizini ni Mwenyezi Mungu. Sasa una faragha we kweli?
Hakuna.
Okay. Sasa na ubaya wenyewe, askari, prosecutor na hakimu ndiye shahidi, ni yeye Mungu. Kila ukifanya hicho kituko chako utamweza kweli mahakamani?
Haiwezekani.
Wakumbuka nikikuambia sasa, ukifika akhera akawa hataki hata kukuchoma wala kuingia peponi, utafanyaje?
Sitaki kukuona. Kamwambia sitaki kumuona.
Ya, nakupa mapafu, maini vyangu hivi vilikuwa vya babako hivi au mamako. You came through them, not from them. Wewe untoka kwangu mimi na kupeleka ardhini, mara na kuona mfua wa kitwa chembele wenye kusema nikiondoka ulikuwa mvua shati tu, kenda hivi nikirudi na kuona tuputupu. Sasa nikwambie nini? Malaika hao wako wapi? Ndoni nyinyi si mlikuwa mkipandisha temperature sana kwa sababu ya huyu. Nikiwaambia nini? Si nikiwaambia atakuja. Sasa wamuona kwa kuleta akikurudisha, au mwambie mimi babu yangu nani? Mimi namsahau huyu, sina muumba mwenyewe huyu. Sasa nani alikuwa anamsahau mwenzake? Yeye anisahau mimi au mimi namsahau yeye? Sasa leo alileta mambo jina lake, babu yake, sijui anzaliwa wapi. Wamuona ile nikikwambia usifanye pupa, nakwambia miaka 50,000 huyu kwangu ni 24 hours, na mimi sikumpa miaka 50,000, nampa miaka 80 tu. Kwa ishi nukta tu huyu. Kiona alikuwa pumbavu vipi? Mara azima mataa, ona ashafika, alala na mke wa watu. Sasa si huyu kwa basi nitie hata motoni. Sitaki mbako umoto. Hata motoni sitaki, simama nde huko.
Kuna katika swala napenda nasaha ambazo unatoa wakati mwingine bila shaka ni zenye kugusa nyoyo na za
Za kijingajinga. Nyoza mtu mjinga, ngojea twende pole pole. Nagusa nyoyo ya mtu mjinga kama mimi. Wako watu waerevu, mwajua nini? Anaingia lodging,
Na Tido Spencer yacheka, ujue mambo mazito.
anduka na ndege mpaka afika Zanzibar na mtoto wa kike. Mtoto wa kike ajulikana yuko Malindi, yeye yuko Zanzibar, wala naye hela.
Wajua wakati mwingine unapozungumza mambo na kwa namna ambavyo huwa una subiri star
Ubaya wako ngoja, we pia subiri. Wakati mwingine unapozungumza mambo yako ya kijingajinga, maliza sentensi.
sio hivyo star, ni kwamba mfano sasa, wajua mimi wallahi wakati mwingine huwa naenda wakati mwingine nikienda kulala hivyo, unajua huwa natafakari na naangalia leo nimefanya nini, alafu baadaye mtu wa mwisho kufanya naye kipindi Al-Shifa huwa ni wewe, baada pilika pilika za siku nzima.
Shamrukia Mungu sasa.
Sasa mfano ambao nilipatia juzi, wajua nilikuwa niko nyumbani mpaka nikaushiriki pamoja na washirika wa familia, nikamwambia kwamba wakati unapofanya mambo ya kumchukiza Mwenyezi Mungu, basi kumbe wewe uko na makamanda wanasikia wakufanyizie, lakini huwa wanaambiwa tuliza.
Nakwambia Qurani inasema ana kila mtu. Sikiza makini na si mchezo. Naenda kaangalie sura ya 13 aya ya 11. Ana kila mtu kundi la malaika mbele na nyuma wanaomdhibiti na kuyalinda na kuyaandika anayofanya, lakini kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kisha ndio kwa lile neno, kwa hakika Mwenyezi Mungu hageuzi yaliyoko kwa watu mpaka wao wageuze yaliyomo nafsini mwao. Na mwisho kabisa namalizikia, lakini akiwatakia adhabu watu wowote, kaumu yoyote, hakuna cha kumzuia Mungu asiwaadhibu, na wala hao watu hawapati msaada mpaka atakee Mungu. Hii ndio aya nzima Mwanzia. Ile mambo inna Allah la yughairu, ile ni kipande cha katikati chaanza na kundi, lakini kawaida nyinyi mwajua kuna malaika mmoja huko andika mema na huko. Sasa Mungu asema kundi mbele, kundi nyuma. Kundi ni wangapi?
Wengi.
Wanaokulinda na kuyadhibiti unayoyafanya, si unayosema, unayoyafanya generally kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Hiyo andika, andika. Right? Na juu ya makuruhu yako yote na dhambi zako zote, madamu anasema tarehe hii utapata hivi, utapata hivi, utapata tu. Sasa bado usha make funny use of hiyo miaka yako 80 wajitia wewe wala hepi na nini. Sasa unkwenda sasa kwao, basi wataka kwenda peponi. Peponi nini? Kwa sababu nsikia kila mtu atapata mademu 70 bikira. Ndio pepo umoto nayo kweli. Ingekuwa hakuna hao ungeswali. Naona sasa uchalenye. Kwanza hivyo vyako wewe humo ndani hivyo mishipa nini ushashukuru. System over motherboard ya kompyuta yoyote imo ndani humo. Ushashukuru. Wewe mara wa mquestion Mungu, oh Mungu kwa tena kuna kufanya nini mimi sijui, wewe wamuuliza tena. Akikupa huo wakumbuka. Akikunyima analeta maswala swala mengi. Si amekwambia mimi kile ukijidai waamini nitakujaribu zaidi. Huyo ambaye ajidai anaamini mimi atakuja, wewe wachana naye. Wewe unajidai wewe you believe in me, mimi ndio nitakusukasuka wewe. Ndio nakwambia saa nyingine ukisukasuka hata hujui ni mtihani, waanza kujitia watafuta chemba peke yako walia oh. Wataka mambo yawe shwari tu eh.
Mwanami nasema viungo vyako pia vitakuwa shahidi siku hiyo. Kweli, ushasikia viungo vitakuwa shahidi.
Fanya kama ni urongo wewe fanya.
Ni kweli.
Ndio si sikwambia tu mambo ya kweli, nakwambia wewe kama ni yoyote waniangalia, wewe fanya kama uamini. Ngoja siku hiyo ukiingia pale main gate ile bouncer alisimama malaika hivi, hujawahi kuona Stephen. Bouncer hujawahi, wewe mzee vibouncer vya klabu. Bouncer klabu akinyosha mkono wafika kwenye jito la mguu hapa. Hata mcheki huyo aonesha wewe na havundi ya kanuni huyo. Hakuna kuingia kwangu, huwezi get crash. Oh, mimi Istanbul acha kadha, ngojea hapa hapa, ngoja. Enda kwa bwana amuulize. Akirudi ndio hiyo nakwambia bwana asema mwambie simjui. Kwa hivyo asema bwana asema hakujui. Sasa wewe wajieleza kwamba do, lakini mimi nilikuwa nazaliwa, mimi nilikuwa nikifanya kazi Al-Shifa. Sijui nani, ngoja basi. Sasa usifanye pupa, ngoja. Hapana asema alikuwa akifanya kazi Al-Shifani. Ndio hiyo nakwambia Mungu sasa amuuliza malaika. Sasa wewe pia waona mimi namsahau, si namuumba mwenyewe mimi. Mimi nasahau. Mimi na yeye nani anamsahau mwenzake? Huyu si alikuwa ni nyinyi mkipandisha mkiwaambia mwacheni atakuja. Si huyu leo mwamuona. Sasa wewe kama umeona Japani aunda CD nini, wewe ona Mungu aliyomuunda huyo Mjapani yeye aunda nini? Ikitiwa CD yako na jibodi hivi overdriving cinema utaangalia?
Mwanami nasema huko hakuna kuhonga. Asante, shukrani Mwanamina. Anyway, sasa nafikiri kwamba masuala ya Chief Kadhi mwanamke tutamalizia kesho inshallah. Maanake kuna wengine mbali na hao ambao wamesema kwamba hakuna pingamizi.
No, tatizo kama tukizungumza kuhusu dawa za kulevya.
Subiri kidogo.
Tatizo ni kadhi, ni maadili ya maisha.
Ni maadili ya maisha, lakini kuna wengine wana sababu star, na sijui labda kwa haraka upesi utalichangia ili sijui utalichachawiza vipi, ya kwamba wanasema kimaumbile mwanamke kwa nafasi ya kadhi kimaumbile, na hatuhitaji kuanza kuzungumza kimaumbile mwanamke kwa namna ilivyo dhaifu, ametajwa bila shaka, yani kimaumbile na labda hali
Hajakuwa dhaifu. Hajakuwa, hiyo ni maoni ya mtu binafsi. Hajakuwa dhaifu. Hakuna kiumbe strong kuliko huyo. Mnamdhoofisha wanaume.
maskini amekuwa mjamzito, labda atakuja ofisini tu hivyo na anahitajika labda kutoa,
Hajamfanya dhaifu. Upawe wewe miezi mitatu tu zunguke na alafu tamrudishia mwenyewe.
siwezi
Jawa apawe mwanzia miezi mitatu abebe tu tena ile ya kwanza ile ya kutapika nini, alafu atakurudishia mwenyewe mke.
Mimi na mtoto tulisaidiana miezi ile miwili, manake kuna lugha inatumika sijui yaitwaje ya kwamba umito nilipatwa nao.
Umito. Bado ilikuwa akupe we, ile ni kama nkuruka tu, hata ile alikuwa akupe oe, beba wewe miezi mitatu alafu tanrudishia, kuanzia watatu mpaka mwisho nitabeba mwenyewe. Yuko ndani ule, alafu through abdomen kupitia kitovu, nyaya zote over fiber optic atumia za mama miezi 6 miezi 9, na kile kikua ile, alafu anakurusha mateke nini, anakisha mea mea kama vijimanyoa manyoa nyele hivi, sasa aleta utapishi tapishi.
Wewe hata humo yani, alafu bado hivi sasa si ashazaa, eh? Mtue uende naye dukani alafu urudi naye. Alafu wewe fikiria yeye ashinda naye masaa 24, wewe huko. Sasa mimi nataka kuwawacha kwa ushauri wangu mmoja wa kijinga tena. Na sitaki unijibu kwa sababu sikusikii, nataka ujiulize ujijibu mwenyewe. Kama umeishi naye miaka 5, 10, 20, vitu viwili. Wewe mwisho umeingia nyumbani lini? Uwe ni mke au ni mume. Lini ukiingia nyumbani umemkumbatia mwenzio ile salamu alaikum, vipi ushindaje? Mwisho mwisho wewe kumbuka umfanya lini?
Kumpiga maka mama vile.
Moja hilo. La pili, hata kama apenda ice cream ya shilingi 20, wewe mwisho lini unamtamania bila yeye kukuomba? Lala nayo ile tafakari, alafu tutakutana iwapo Mungu atatujalia uhai, afya na fursa kesho. Lakini nakwambia COVID-19, the great reset. Mimi nawatakia jioni njema, usiku mtulivu, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie uhai, afya na fursa, tukutane kesho. Lakini tuliozungumza ya tafakari alioleta huyu ya kuhusu kadhi mwanamke nini, si ukadhi ambao ni tatizo.
Inshallah.
Tatizo ni maadili kwenye jamii, ethics za namna tunavyoishi, walivyokuwa wazee wetu, mambo ya mwanzia aweza kula kwetu, ikifika saa ya kula tukaenda kwao, kukitoka kisahani na kawa likipelekwa kule, likirudi na slice kavu, ilikuwa ni kama mtindo wa SMS ule. Yale tumvunda. Jumatatu mfungo, ukipenda kutoa sadaka, ukipeleka bisi au ngano au chapati msikitini.